Naam, moja kwa moja basi katika zile pitapita za kwangu, mpendwa msikilizaji, ni wakati kafika katika maeneo kadha wa kadha, na niruhusu basi nianzie kule coast, kule pwani, kule ambako kuna wazito kule. Naam, semi kitu kule pwani, nikaanzia eneo la Voi, Mwambolo kule Voi, ambapo kuna jamaa mzee mmoja hapa alileta kasheshe ni katika eneo hili, alimgombeza sana mkewe baada ya kuwashuku wageni waliokuwa wamemtembelea walikuwa waganga. Inadaiwa kwamba jamaa huyo alimshambuliwa mwanadada huyo dakika chache tu baada ya wageni wake kuondoka. Akamwambia, uliniambia utatembelewa na marafiki zako, hao ndio unawaita marafiki. Kuna wengine watakuja, akasema yani, ama kuna wengine, maana anaangalia naona wale watu, sijui nini huyu mzee alipima akaona hawa wageni wanakaa waganga, ni vile wamevaa, vile wanaongea, kile walifanya, ama maana itakuwaje tu mke amemwambia na marafiki zangu watakuja kunitembelea, alafu akija pale wakiondoka tu hivi, mzee anasema hapana, au ni waganga. So sijui haya, ama kuna experience. Haya, semi kitu. Nikatoka kule nikavuka milima na mabonde, nikasema hapana, wacha niachane na yale ya kule Voi, nikaenda kule Kitui ambapo basi yasemekana kwamba kuna kipusa mmoja mtaani hapa Kalambani kule Kitui, ambaye basi alipigwa kalamu na mdosi wake kwa kukosa kuhudhuria harusi ya kijana wake. Yaani wewe kama unafanya kazi pahali, kwa mfano unafanyia mtu fulani, tuseme unafanyia Mandala kazi, mtoto wa Mandala akifanya harusi usipohudhuria, kwani ni makosa? Terms and conditions, TCs ambazo walikupatia ulipokuwa unaajiriwa kazi, miongoni mwake ilikuwa ni kuhudhuria harusi ya mtoto wa mdosi. Haya, sijui. Kwa hivyo please make sure umeangalia vizuri kwa terms and conditions. Kwa hivyo alifutwa kazi kwa kutohudhuria harusi ya kijana wa mdosi wake. Semi kitu. Nawe pia unakosaje tu? Unakosaje tu harusi ya kijana mdosi wako? Okay, wacha basi nikavuka mpaka Kericho basi nikasema wacha basi tujue ya Kericho yepi. Kule Kericho kuna jamaa mmoja anayeishi na kufanya kazi katika mji huu, basi alimrudisha mkewe ushago kwa kumtumia ama kumtimua binamuye aliyekuja mjini kutafuta kibarua. Yasa unakujaje? Unajua unatimua binamuye, inabidi mzee anafukuza mke wake kwa sababu huyu mke naye alimfukuza binamuye. Hii maisha inabidi ujue kuishi na watu, semi kitu. Yaani kwa sababu unafukuza binamu ya mume wako, basi mume naye anakufukuza wewe. Sasa mwende nyote, jikateni. Kwani hakupenda mke wake ama? Anyway. Alafu nimalizie eneo la kule Nduni. Nduni ni kule Mwea, ambapo si kuna kisa kimoja kilitokea. Na wanaume tafadhali sikiza kwa makini. Kuna mwanamume mmoja ambaye alifika mahali akawa na uhusiano na dada fulani, na dada alipokuwa mjamzito jamaa akamruka. Wana tabia gani? Yaani wewe mwenyewe unamjua vizuri, alafu unaruka kabisa, hata ni kama hujui mtoto atazaliwa na ni wako. Sasa alipomruka dada akangojea, akaamua kushambulia mwanaume kwake nyumbani akiwa bado na ujauzito. Mwanaume alijua hajui, na akampata kumbe ako na mwingine. Kizaazaa kilizuka, hakukuwa kuna kalika. Please. Hayo ukiamwaga maji ukiyavulia nguo ya oge. Semi kitu. Anyway, ndio zile pita pita za kwangu mpendwa msikilizaji, zidi kutafakari zaidi, semezana nami tunapozidi kwa pamoja. Ikiwa ni ndani ya Biblia Husema Broadcasting, hapa ndio fahari ya jamii. Tafadhali. Haya, lipi limekubamba zaidi kwa haya yote? Make sure basi umesubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, andika click tu kwenye neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then click notification bell hapa kando, alafu weka comment yako hapa chini. Nijuze lipi limekubamba zaidi la kule Voi, kule maeneo ya Kitui na kadhalika. Semezana nami pale, ama vile vile pia copy the link and share, alafu kwenye alama ya dole click pale, hiyo ni like. Kwa hivyo make sure umesubscribe, click notification bell, alafu weka comment yako pale, nitakuwa vyema zaidi ili usiachwe nyuma wakati tunapo upload au tukienda live. Mungu akutende wema. Haya, pita pita za kwangu nami VMM. Haya basi, ninapozidi pale kumalizia, mpendwa msikilizaji, natumai basi mambo safi kule uliko, ikiwa basi ni ndani ya Biblia Husema Broadcasting, fahari ya jamii. Unaweza basi moja kwa moja pia piga simu hapo, tunapochukua moja hivi mbili za mwisho. Ndio kuingia wangu MC, better late than never, GB1 kamili huyu, natumai sijakosa mengi au umekosa mengi hapo, sikudanganyi, umekosa mengi. Viki, wakumbuka vinanda vya Sanyo na Philips. Kuna ingine Buda alikuwa nayo ilikuwa inaitwa Akai. Akai ilikuwa ni moja noma sana. Akai, okay, semi kitu. Niachie tu hapo. Maana explanation sina. Haya, acha tuone wasemaji wa kujikumbusha yepi leo. Biblia Husema hello.
Halo Peter.
Yes.
Nashukuru Mungu asubuhi ya leo neema inanitosha.
Naam, karibu ndugu yangu.
Mhm.
Ugali ilikuwa inathaminiwa sana.
Yes.
Ugali ilikuwa position namba 3, chapati, mchele, ugali namba 3, githeri namba 4 ikielekea namna hiyo.
Naam. Baada ya ehe. Yes.
Na ugali nakumbuka ilikuwa inapikwa kwa kwanza, unaweka maji, kama unataka hiyo maji ichemke haraka, unaweka unga kadogo hapa juu ndio uone ikichemka haraka.
Mm. Yes. Yeah.
Alafu unapiga hiyo ugali, na hiyo ugali ilikuwa ya hii unga ya kusiaga direct.
Ehe.
Na endapo mgeni atakuja kama ugali iko katikati ya kupikwa, unatoboa shimo hapa katikati, unaongeza maji, ndio unaongeza unga, ndio huyo mgeni iweze kuwatoshea.
Mm. Sawa sawa.
Ikiva kidogo, unakata kidogo, unagongeza ukuta.
Mm.
Ikikwama unaona haijaiva, lakini ikianguka hiyo ugali huwa inaiva vizuri.
Yes. Sawa sawa.
Hiyo ndio wakati wa zamani zetu huko.
Sawa sawa.
Nashukuru sana kakangu.
Baraka ndugu, Mungu akutende wema. We asema ugali kurusha kwa ukuta. Naam, naona pale kwenye mtandao wa Facebook kuna Francisca Mtili asema Victor, nakumbuka tukiachwa nyumbani na wazazi, alafu sasa mnajigawanyishia, kuna watoto, kuna baba, alafu kuna mama, mnaenda mnaokota tu vitu, mnaanza kupika ugali na matope. Wacha nikwambie Victor, siku moja tuliamua sasa ni cha ukweli, tukawakisha moto nje, tukachukua sufuria tupike ugali, sema kupatikana kunyoroshwa ile tulinyoroshwa nayo, wacha tu, na unajua okay, sushi ajuangi kutumia fimbo, kuchunwa tu huku kwa miguu, unatoa na maisha shosho kwa miguu, alafu mimi nilikuwa brown, hiyo alama ilikuwa inakaa hadi wiki inaisha. Okay, sawa. Nashukuru pale kuna Antaua, kuna Michael Mtinda asema kama kawa wapo, kuna huyu anaitwa Mr Hope Isaac Reborn, kuna Ann Nyangala kutoka Safari Park, kuna David Kiari bado yupo, kunaye hapa Sara Kamba Queen anasema nipo kwa sana. Vile vile pia nani mwingine hapa ambaye basi azidi kupata pale vema, mpendo msikilizaji, tunapo kuna MC Kagesh asema following the show, nimebarikiwa na himizo sana, Mungu akubariki, amen. Mungu akutende mema. Mpendo msikilizaji, muda ndio huo umekamilika pale, na ni mengi tumekumbuka, wale ambao wamekumbuka yale waliyofanya mazuri, wale ambao wamekumbuka yale walifanya mabaya na kadhalika. Kwa hiyo basi tumekumbuka mengi, au sio? Lakini kwa kumalizia tu niweze kujuza hivi, naam, napomalizia kwamba kunayo mengi ambayo tumeweza kuyakumbuka, kujikumbusha, lakini swala ni je, kila ambacho ulikifanya, kuna yale mazuri tuliyafanya ambayo tungependa watoto wetu waige, lakini kile kibaya ambacho ulifanya, labda ulikuwa mtundu, ulikuwa mkorofi. Je, tabia hiyo labda kama umefika mahali wewe ni mzazi, umeziona kwa mtoto wako, ni vema kama kuna vitu ambavyo tulikuwa tunafanya vibaya ambavyo si sawa, tutarajie usipoomba na kukemea na kuombea mtoto wako, utapata pia amejiingiza pale. Maana wengi hatujanena vile ambavyo tulifanya vibaya, wengine labda tuliiba, wengine labda tulihusika kwa usherati tukiwa watoto, wengine tulihusika kwa naam, udanganyifu tukakuwa wakora, wengine tukahusika kwa visa tu vya ajabu ajabu, ulevi na kadhalika. Kwa hivyo tukaingia kwa visa hivyo tukiwa watoto. Kwa hivyo tukaona kwamba ni nyakati zile tukiwa watoto, lakini kumbuka hivi, what goes round comes round. Kwa hivyo basi kuna uwezekano kile ulitenda kitakuja kuchipukia kwa mtoto wako. Kwa hivyo kabla kichipuke, kama kilikuwa ni kibaya, mwambie tu Mungu akusamee na amtakase mtoto wako. Bila shaka ukemee hayo yote, foundations zozote ambazo ni mbaya zishindwe, alafu tusonge mbele. Kwa hivyo twajikumbusha ndio tuliyafanya, wengi wale ambao tulifanya mabaya hatuwezi sema, lakini ni vema kama kuna mambo ulifanya ambayo si sawa, omba tu Mungu kwamba yasije yakatokea kwa mwanao, maana yatakapotokea utasikia uchungu sana na hutakuwa na vile ambavyo utaongea. Utajaribu kumkosoa na kumsaidia, haitaweza, ila tu tuombee Mungu awasaidie. Mimi hapa ni VMM, tuadiane tena hapo kesho panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Nakumbuka kipindi kingine kama hiki TBT Manenos ni siku ya Alhamisi ijayo. Muda usio kwa mrefu mahubiri, alafu baada ya pale utakuwa unapatana naye Benson Mwanza kwenye kipindi cha Mixed Flavors, alafu Caspin Oresi na mwenzake pale watakuwepo mwendo wa saa 10 katika kipindi cha Mavuno. Jioni utakuwa na Reverend Thenge, alafu mimi nitarejea kesho asubuhi baada ya Reverend Dr. Festus Mwini Kimoyo ambaye atatanguliza mwendo wa saa 11 hadi saa 11 unusu. God bless you. Toka kwangu hapa VMM, bila shaka nawapenda sana, tuzidi kuombeana zaidi. God bless you. Shalom. Napomalizia, kuna kibao hapa cha wana AIC Neema Kwaya, ndiyo basi watakuwa wanatumalizia pale.
Hosana Macheo na Victor Mandala VMM.
Naam, nashukuru sana kuzidi kuwa pamoja nawe. Mungu akutende wema mpendwa msikilizaji, na zaidi we mtazamaji, Mungu azidi kuwa pamoja nawe katika hali zote. Kwa hivyo kwa yote, hakikisha kwamba chini ya video hii kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe. Ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then click notification bell, na baada ya click notification bell, copy the link hapa juu and share, alafu weka comment yako hapa chini. Kwa hivyo fuata utaratibu huo, na bila shaka hutaachwa nje kila kwa vyovyote vile. Kwa hivyo tukiupload, tukienda live, utakuwa notified kupitia kwa hiyo Gmail account yako. Kwa hivyo make sure umesubscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then click notification bell hapa kando, alafu copy the link and share, na vile vile pia hapa chini weka comment yako na unipe thumbs up. Thumbs up inamaanisha like. Ukiona alama ya dole hivi, hiyo ni like. Click tu hapo na moja kwa moja basi utakuwa usha like ujumbe wetu. Mungu akutende wema. Victor Mandala ukipenda VMM, tuadiane tena panapo majaliwa. Shalom and God bless you.